Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninakusomeeni utabiri wa mwezi March na mwezi mzima na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huu ni utabiri wa jumla, utabiri ambao nimegusia mambo mbalimbali katika maisha yako ya mapenzi, hususan maisha ya utafutaji, lakini pia afya, maradhi, kupata, kukosa. Nimelenga zaidi mwezi mtukufu wa Ramadhani, yale ambayo utayapata kuanzia mwezi huu au umeanza kuyapata kuanzia hii mwezi March tarehe 1 mwezi wa 3 2024 mpaka tarehe 31 ama tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka elfu mbili na mwezi wa 4 mwaka 2024. Alhamdulillah. Pia nitoe tanbihi ama angalizo, utabiri huu ni wa jumla, hivyo unagusa makundi mbalimbali. Yaani haumzungumzii mtu mmoja, usitake kila ambalo utalisikia basi lile linakuhusu wewe, hapana. Yaani sio kila ambalo utalisikia basi linakuhusu wewe. Pana jingine utalisikia basi linamuhusu mwingine. Lisilo kuhusu wewe basi tambua kuna mwingine limemhusu. Lisilo kugusa wewe basi pana mwingine limemgusa. Sijasema kwamba natoa utabiri wa Abdallah au wa Juma peke yake au wa Osman, la hasha. Natoa utabiri wa jumla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naingia moja kwa moja kuanza kusoma yale ambayo yatajiri insha Allah kwa uwezo wa Mungu kuanzia mwezi huu na huu mwezi wote mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namba moja kabisa anasema tarajia mazungumzo yenye mvutano. Tarajia mazungumzo yenye mvutano, pana gumzo litatokea. Mazungumzo haya yanahitajika kuingiliwa kati katika mazingira ya ushindani, kuchukua nafasi ya uongozi. Manake pana kitu mtakuwa mnagombaniana, aidha kama mnaishi katika familia, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani au huu mwezi wa tatu, tarajia mabishano, aidha mnagombana labda kuhusu pesa za umeme au pesa za maji. Kama kila siku mlikuwa mkibishana, basi safari hii mtapaziana sauti kuhusiana na pesa za maji au pesa za umeme, au pengine mtakatiwa umeme au mtakatiwa maji kwa sababu ya watu fulani kuleta ubishi. Kwa hiyo tarajia mazungumzo yenye mabishano, lakini mabishano hayo yatatokana na ushindani. Ushindani. Au kwa wale ambao wanataka kuwania nafasi ya uongozi, basi tarajia kwamba kuna uponyaji utatokea katika hali ya mapenzi. Kwa wale ambao wako single, ni kama pana mtu alikuwa akiumizwa na mapenzi au alikuwa akitafuta suluhu ya kutengeneza penzi lake likae katika nafasi nzuri na suluhu hiyo haipati, basi ataipata katika mwezi huu wa Ramadhani, ya katika mwezi wa nanilia, mwezi wa March kuelekea mwezi huo unaokuja, mwezi wa 4. Lakini pia tarajia ofa ya mapenzi kutoka kwa maex. Wale wenye maex, yani ex wako atakuapproach, atakufuata mtabageni. Tarajia ofa ya mapenzi, lakini kwa hao watu ambao wako single. Kama wewe una ex wako alafu uko single, unaweza ukapata ofa. Lakini pia ikiwa upo single utakutana na mpenzi mpya ambaye utaendana naye vizuri kabisa. Yani ikiwa wewe kila mwanaume utakayempata basi fujo, au kila mwanamke utakayempata wewe yani mnashindwana, basi utampata mwenza wako ambaye mtaendana vizuri. Lakini itabidi upone huzuni ya zamani. Yani bado una yale mawazo ya zamani kwamba wewe ni mtu ambaye una bahati. Yani bado wewe umejiwekea kwenye kichwa chako wewe unaga bahati. Ukifuta hiyo haya mawazo kwamba wewe hauna bahati, basi utazipata bahati nzuri. Lakini nikiendelea kusonga mbele, tabiri zinaonesha utapokea fursa adhimu jiddan kufikia mwisho wa wiki hii. Kitu ambacho, yani kitu kisichotarajiwa kwako na cha kushangaza kinakuja kwako. Maanake ni kama muujiza. Pana muujiza na pana kitu ambacho wewe haukitarajii. Maanake muujiza unakwenda kutokea kwako mwezi huu. Itakuwa ni mabadiliko muhimu zaidi katika maisha yako, hasa katika ikiwa ulikuwa umekufa moyo na kadhalika. Kwa hiyo fungua moyo wako, fungua akili yako na uwe tayari kupokea. Kumbuka kutoa shukrani, kumbuka kutoa shukrani. Naam. Lakini pia pana wengine naona kabisa pana mtu kwamba pana mtu unayemjua atafunga ndoa hivi karibuni. Atafunga ndoa hivi karibuni. Mtu unayemjua anafunga ndoa hivi karibuni. Wingi zaidi, yani wingi zaidi. Utulivu wa kifedha unaanza wiki hii. Wengi wengi sana mtakuwa mnahama katika ofisi mpya, mnahamia ofisi nyingine, au mnahama frame moja kuhamia frame nyingine, au unahama nyumba moja kuhamia nyumba nyingine. Basi unaomba kufanya mabadiliko ya vyumba. Manake hata kama wewe una nyumba yako umejenga, basi kama unaweza kubadilisha vyumba, badilisha vyumba. Kitendo hichi kitakuvutia bahati na kitakusababisha uponye maradhi mengi, hasa maradhi ya pana maradhi yale tunasema ya trahuma. Trahuma ni maradhi yale ambayo yanaendana na miale. Ni maradhi ambayo hayana sababu za kidaktari. Kufanya hivyo, kubadilisha kwako chumba kutakusababisha ustarehe, mapenzi, ustarehe, hali nzuri ya hewa, utulivu. Lakini pia namba muhimu kwako namba 444 inaweza kuwa muhimu wiki hii. Mpenzi wako atakupa zawadi au kitu ulichokitaka. Na mimi niseme kwa baadhi yenu huyu atakuwa ni ex. Kuongozwa kiroho katika mwelekeo mpya. Pana watu wataongozwa kiroho kwamba hichi acha, hichi shika, muendee mtu fulani. Leo kwambia muendee mtu fulani, muendee. Lakini pia unahitaji kuomba msaada, kipato kitakuwa, yani unahitaji kuomba msaada. Usione haya kuomba msaada. Pana baadhi yenu mmekwama, mnaona haya kuomba msaada. Omba msaada, kipato kitakuwa kitaimarishwa hivi karibuni. Kwa hiyo saizi kama unaomba msaada, unaambiwa omba tu msaada, habari za kipato kitaimarishwa hivi karibuni. Lakini pia unaomba usiwe mkaidi, acha ukaidi. Lakini pia kwa wale wajasiriamali wanaweza kuongezwa, yani mauzo yao yanaweza yakaongezeka. Kwa wale wajasiriamali hasa katika msimu huu wa nyota ya samaki, utaleta mwangaza kwenu nyie wajasiriamali, wauza mboga mboga, wajasiriamali wa nguo, mamachinga, mamalishe. Kunaweza yani msimu huu utaleta mwangaza kwenu. Pia vile vile unaweza kuwa na zamu nzuri kazini na kufanya kazi katika mradi mpya, fursa za kazi zinakuja. Ni wakati wa kuweka mipaka kwa watu. Pana mtu ambaye haweki mipaka kwa watu, watu wanamzoeazoea, watu wanamdandia dandia. Sasa unaambiwa ni wakati wa kuweka mipaka, mafanikio yanakuja. Usipoweka mipaka wataishia kuyala watu hayo mafanikio. Lakini pia nakuhusia kuwa wazi na uwe utarajie. Kuwa wazi lakini pia uwe tayari kupokea wiki hii. Usikope usichoweza kurudisha. Aliyekuwa anajaribu kuzuia baraka zako kwa kutumia uchawi anarudishiwa mwenyewe ubaya wake wiki hii. Usikope ikiwa hicho unachokopa una uwezo wa kurudisha. Pana mikopo ya TV saizi, vingamuzi, pana mikopo ya pikipiki. Ukiona una uwezo wa kurudisha usikope kwa wiki hii. Unaweza kukopa wiki linalokuja. Lakini pia pana mtu anayekufanyia uchawi anarudishiwa uchawi wake katika wiki hili. Lakini pia utawekwa huru zaidi msimu huu wa nyota ya samaki. Lakini pia unaomba ujenge undugu imara na watu sahihi kupata umaarufu na kujulikana, kutambuliwa kutokana na vipaji vyako au akili. Kipato kitaanza kuwa kizuri na pesa. Manake sasa jiweke wazi, tumia kipaji chako, utakuwa maarufu mwezi huu kama unataka kutrend na kadhalika. Lakini pia baadhi yenu mtajifunza kuhusu mimba wiki hii. Mtapata elimu ya uzazi wa mpango wiki hii au wiki linalokuja mtapata elimu ya uzazi wa mpango. Lakini pia mawasiliano ya kimapenzi, ya namna ya kutongoza. Utajikuta umeingia YouTube tu, unajifunza namna ya kutongoza au unajifunza namna ya kumridhisha mwanamke au kumridhisha mwanaume, mambo ya kimapenzi mapenzi. Lakini pia utapokea ujumbe wa kimapenzi kutoka kwa mtu mwenye nyota asili ya udongo. Nyota ya udongo ni wale wenye nyota ya mashuke, mbuzi na ng'ombe. Haja yako itatimizwa wiki hii.
Wengine wanaingia kwenye mzunguko mpya wa mapenzi, wa mapenzi. Yaani pana watu ambao wanaingia katika mzunguko mpya wa kimapenzi. Unapaswa kuhudhuria sherehe, pati, mkusanyiko ulioalikwa. Usiache kuhudhuria. Kama umealikwa pati, sherehe, hasa weekend hii ya Monday, ya subhanallah, ya Sunday. Hii Sunday hii, kama umealikwa kwenye pati usiache kuhudhuria. Lakini pia malaika wako, rohani wako watakuja kushughulikia bili zako, kulinda familia yako. Yaani kama una madeni, una mabili, unadaiwa kodi, basi malaika wako, rohani wako watalishughulikia hilo, wanakuahidi kutoka kwa mimi mwalimu, ndo nakwambia sasa, watashughulikia hilo na watalinda familia yako, na pia vile vile na kufanya leo kuwa ni siku nzuri kwako. Yaani kila leo katika huu mwezi itakuwa ni siku nzuri kwako. Lakini pia tarajia kupata kitu kizuri kisichotarajiwa kitatokea hivi karibuni. Utapona na familia yako. Kama mna magomvi ya kishenzi kishenzi, machukichuki yatapona. Yote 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 yataisha na utabarikiwa. 2024 utakuwa mwaka wa furaha zaidi maishani mwako. Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba pana mtu anakuja kwako hasa wakati wa weekend katika huu mwezi. Mtu huyu ni muhimu katika maisha yako na atakupa utajiri. Lakini pia pana watu wengine niseme tu, nakupatia ongera kwa uchumba. Utashinda kesi, bili zako zitalipwa, unastahili kupewa ongera katika kazi, ofa ya kazi, utapata bando za kimtandao. Lakini pia karibuni mtu atakulaumu sana kwa jambo fulani. Mtu huyo anakutumia kwa manufaa yake. Kuwa makini, ataanza kukulaumu laumu ili wewe ujihisi mnyonge, ili akutumie kwa manufaa yake. Lakini pia uwe makini naye katika kuhudhuria sehemu za sherehe na starehe, kuwa makini naye. Lakini pia itakufurahisha sana, baadhi yenu mnahitaji kwenda mahakamani ili kupata matunzo ya watoto. Kama pana mtu ulizalishwa au wale ambao wamezalishwa, basi wanaambiwa huu ni mwezi mzuri kwenda mahakamani kudai haki katika kitengo cha jinsia na watoto, kudai haki, upewe huduma wewe na mtoto wao. Acha kuogopa jinsi mtu huyu atakavyofanya. Pana mtu atajifanya analeta zile nini zile hadi nini sijui zile advertise, analeta ile mifano mifano ile. Usiogope, hizo ni mbwembwe tu, hizo ni biti, hata usiogope. Lakini pia kuna baadhi yenu mtashinda zawadi za jackpot, wale wazee wa kubeti mtashinda beti zenu. Si watumi watu mkabeti jamani, natoa utabiri, sijamtuma mtu akabeti. Mtashinda zawadi zenu. Lakini hivi karibuni mpendwa wako aliyefariki anakutumia ishara, anakutumia ishara, anakutumia ishara. Kuna ishara unaziona, basi mpendwa wako aliyefariki anakurushia, anakutumia ishara. Lakini pia kiburi kinakuweka katika hali mbaya, na kiburi kinakusababisha ushindwe kufanikiwa kwa baadhi yenu. Kiburi kinakusababisha ushindwe kufanikiwa kwa sababu unapata ishara na wewe unazipuuza. Lakini pia pesa ya ziada inakuja kwako ndani ya siku 5 zijazo. Weka mipaka kwa watu wasikuchukulie poa poa. Lakini pia hii nasema, nilisema kwa herufi kubwa, hili nalisema kwa herufi kubwa. Rafiki yako mwenye sura mbili yupo karibu nawe, yaani upande mwema, upande mnafiki. Utapandishwa cheo kazini hivi karibuni. Simama katika uwezo wako, acha kubabaishwa na watu washenzi washenzi. Badiliko zuri linakuja katika kazi yako. Utashinda zawadi hivi karibuni. Utajiri wa mali utaongezeka. Unahitaji chakula chenye lishe zaidi. Usikate tamaa juu ya chochote. Baadhi yenu mnahitaji kuchoma mishumaa ya kijani ili kuvuta pesa, lakini pia na mishumaa ya njano naongezea hapo. Lakini pia hatimaye utajenga miunganisho muhimu ya kimapenzi na kazi ambayo ulikuwa ukitaka katika ndoto zako. Pana kazi, pana boss kwa unapenda kuzoeana naye, au pengine kuna mtu unataka kufanya naye ubia lakini, au kampuni unataka kufanya naye ubia lakini unashindwa, lakini mwezi huu utaunganyika nayo na utafurahi. Uponyaji kutoka kwenye ugonjwa au maumivu fulani, aidha ulokupata kuhusu mambo labda ya kuumwa nyuma ya kichwa au kufanyiwa uadui wa siri.
Kwamba kuna mtu fulani hakupendi. Niseme kwamba pia kuna baadhi ya wanawake watapata huduma za urembo kama nywele au ngozi, hatimaye kuanza kuhifadhi pesa nyingi. Kama wale wenye makwalukwalu ya ngozi, mapelepele, machunusi, basi mtapata tiba. Mwendeni mkatibiwe kwenye vipodozi. Lakini baadhi ya ukweli ambao ni mchungu utafichuliwa. Kuna ukweli lakini ni mchungu utafichuliwa. Jiandae kushughulika na mtu mkubwa au mtu mwenye mamlaka. Baadhi yenu anaweza kulazimika kufanya uamuzi katika mapenzi. Yaani pana mtu mwenye mamlaka au mtu mkubwa itabidi ushughulike naye. Hasa kama utashughulika naye kimapenzi, nitafute nikupatie tafsiri, au utamshtaki au utafanyaje au utampiga na kadhalika. Lakini pia kuna ujumbe mzee alikupa au atakupa ambao utakuwa muhimu katika kudhihirisha maisha, kutimiza ndoto zako na maisha yako. Pana mzee atakupatia ujumbe au ushauri utakusaidia kupata mafanikio katika haya maisha. Lakini pia baadhi yenu ambao mna watoto wakubwa hivi karibuni mtaitwa babu au bibi. Kama wewe una mtoto mkubwa, mtoto ambaye tayari anaweza kushika mimba, basi mtoto wako atakutia aibu, atashika mimba, utashangaa unaitwa bibi. Na cha kushangaza pia, yawezekana ikawa saizi tayari ana mimba, mchukue kampime mimba. Au wewe kama una mtoto wa kiume ashaanza anza na yeye kunini kuwavuavua wanawake visidilia, basi tambua kabisa kwamba atakuletea majanga. Litakuja kesi, bwana yeye kijana wako kamtia binti yetu mimba, jiandae wewe ushakuwa mkubwa saizi utaitwa bibi. Lakini pia hizi ni jumbe za jumla, hivyo haziwezi kumhusu kila mtu kwa kila kinachotabiriwa. Chukua cha kwako, kisichokuhusu mwingine kinamuhusu. Min alladhina yastami'una alqawla fayakhtabuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Alhabib Yahya, subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Ma'as salam wa jazakumullahu khair.